Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahil wafi wassalatu wassalamu ala al-Hashimi Sayyidina Muhammadin al-Makki al-Madani wa ala alihi wa ashabihi dhawil maqamat al-ali wa ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kuzungumza sehemu iliyopita, sehemu ya nane, halaka ya nane, tunaingia adabu baada ya swala. Adabu baada salawati almaktubat, adabu baada ya swala za faradhi. Tumezungumza nyuma katika halaka zilizopita, ikiwa swala ni ya subhi au swala ya maghrib, baada ya kutoa salamu tu, assalamu alaikum wa rahmatullah kulia, assalamu alaikum wa rahmatullah kushoto. Sunna katika sunna ambazo kwamba zimekufa vile vile inabidi zifufuliwe, zihoishwe. Kupangusa bapa la uso, mashul jabha, mashul jabhati biyadi lyumna. Yani mtu akishamaliza kuswali, kabla hajasema astaghfirullah, kabla ya hapo, sunna ya kwanza anapangusa bapa lake la uso kwa mkono wa kulia, wala sio kufanya hivi kama anaomba dua, hapana. Sunna ilivyo na alivyokuwa akifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, mashu jabhatin biyadil yumna, kupangusa bapa la uso kwa mkono wa kulia, anafanya hivi. Sunna hiyo, sunna ya kwanza kabisa baada ya kutoa salamu. Baada ya hapo, kama tulivyosema, ikiwa swala ni ya magharib au swala ya isha, analeta zile la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Analeta hizi 11 ikiwa swala ya subhi au swala ya magharib. Imekuja katika riwaya ambayo kwamba ipo katika Sahihi Muslim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kana idha faragha min salatihi, kana idha faragha min salatihi, kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min salatihi yaqulu bisautihi al-a'la, sio bisautihi al-ali, tofauti katika tamko al-a'la kwa wazani wa tafdhili. Mtume alikuwa akimaliza kuswali swala ananyanyua sauti yake bisautihi al-a'la, tena kwa sauti yake ya juu. Anasemaje? Kana idha faragha min salatihi qala bisautihi al-a'la, alikuwa akimaliza kuswali anasema kwa sauti yake ya juu, la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Riwaya imekuja hivyo. Sasa hii ni dhikri, lakini ikiwa swala ya subhi na magharibi, mtu akimaliza kupangusa tu anasema maneno hayo mara ngapi? Mara 10. Tumetangulia nyuma kusema, tuligusia tu mara 10. Halafu anasema yale maneno, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, mara 7. Hasa magharibi na isha. Kama nyakati zingine atakosa, kama hajafanya, basi magharibi na isha asikose. Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar. Unajilinda na Mungu kutokana na moto. Na mtu atakayejilinda na Mungu kwa Mungu na moto mara 3, basi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamlinda na ule moto. Zina faida nyingi tu. Hii ikiwa katika swala hiyo ni ya magharib au swala ya subhi. Akimaliza hapo sasa ndo anakuja astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah mara 3. Kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min salatihi qala astaghfirullah. Riwaya imekuja hivyo ya Imam Ahmad. Kana sallallahu alaihi wasallam idha faragha min salatihi qala astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah thalatha, mara 3. Alikuwa anasema mara 3, astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah. Sasa kama itakuwa magharibi na subhi kama tulivyosema, akimaliza kupangusa uso anasema la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa ala kulli shay'in qadir mara 10.
Alafu anasema Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar, Allahumma ajirni minan nar mara 7 ikiwa swala hizo, alafu anaingia kwenye astaghfirullah. Lakini kama itakuwa swala ambayo kwamba sio subhi na magharib, moja kwa moja, kama sio subhi na magharib, swala hiyo moja kwa moja ikimaliza salamu alaykum warahmatullah, salamu alaykum warahmatullah, anapangusa bapa la uso, anaingia kwenye astaghfirullah. Hakuna ubaya akileta la ilaha illallah wahdahu la sharika, hakuna ubaya. Lakini magharibi na al-isha, magharibi na subhi, asubhi na magharibi, ndiyo riwaya zake zina nguvu zaidi kwamba mtume alikuwa haachi, na ndio maana subhi na magharibi zinaletwa hizi nyiradi la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu mara 10, Allahumma ajirni minan nar mara 10. Yani mtu asiache asubhi na magharibi, asubhi magharibi. Hizi sehemu zingine hizi dhuhuri, al-asri, al-isha, kama atakuwa na nafasi sawa, kama hana nafasi basi. Kwa nini watu wanaleta subhi na magharibi? Kwa sababu riwaya zake ndio zina nguvu zaidi kuliko riwaya hii tuliyosema hii ya kwamba kila swala. Ala kulli hali, mtu akiwa peke yake asiache, akiwa msikitini vile vile asiache, ni radi. Baada ya hapo astaghfirullah, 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 astaghfirullah mara 3. Baada ya hapo usiache kusema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Ili neno Mtume sallallahu alaihi wasallam katika riwaya aliyopokea Imam Tirmidhi alimwambia Muadh bin Jabal, ya Muadh inni uhibbuk. Riwaya nyingine ya Muadh, wallahi inni la uhibbuk. Mtume anamwambia Muadh, mimi nakupenda wewe. La tad'anna dubara kulli salatin taqulu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Muadh, mimi nakupenda. Mtume anamwambia Muadh, usiache baada ya kila swala kusema maneno haya, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Narudia mara ya tatu, Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. E Mungu nakuomba nisaidie mimi. Allahumma a'inni, e Mungu nakuomba nisaidie mimi, ala dhikrika, kukutaja wewe, wa shukurika, na kukushukuru wewe, wa husni ibadatika, na kufanya vizuri ibada yako. Hili neno usiliache, liweke baada ya kila swala. Imeshindikana basi angalau basi vipindi vitatu au viwili kabisa, basi angalau kipindi kimoja sema hili neno Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatika. Mungu akikujalia ili neno dua yake ikakubalika, ikawafiki time muwafaka, likapita ili neno Mungu dua ikajibiwa, maana kuna kujibiwa dua, akaikubali Mungu moja kwa moja, akakubalia maneno haya, basi wewe utakuwa mmoja katika mawalii wa Mungu, tena mawalii wakubwa. Ikiwafiki dua Mungu akaikubali. Maana dua inawezekana ukaomba dua kama ilivyokuwa vipengele vya dua, inawezekana ukaomba dua Mwenyezi Mungu ile dua uliyoomba asikupe kitu, akakuwekea thawabu nyingi. Baada ya ile dua akakuwekea thawabu nyingi, zile thawabu ukazikuta siku ya Kiyama, ukashangaa thawabu hizi za nini hizi, sijafanya haya matendo yote, ibada hii sijafanya. Utaambiwa kwamba hizi thawabu kwa sababu ile dua uliyokuwa unaomba ile. Au inawezekana dua Mwenyezi Mungu akakufanya nini? Akakuondoshea mabaya, maovu. Kuna maovu pengine umeyafanya, Mwenyezi Mungu akakuondoshea kwa sababu ya ile dua. Au inawezekana dua Mwenyezi Mungu akakuondoshea mitihani au akakupa maradhi. Hivi vyote vipengele vya dua. Imma ukute thawabu kwa Mungu dua, au imma Mwenyezi Mungu akuondoshee maovu yako, kuna mabaya umeyafanya, Mwenyezi Mungu anaweza akakuondoshea yale mabaya kwa sababu ya dua. Mbili. Au Mwenyezi Mungu mitihani, kwa sababu ya ile dua Mwenyezi Mungu akuondoshea mitihani, majanga. Au sasa tuko hapa, Mwenyezi Mungu au akupe kile ulichoomba. Sasa vipengele vinne hivi. Mwenyezi Mungu akikupa kile ulichoomba, maana amekupa nini? Kwa dua yetu tunayosema Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukurika wa husni ibadatika, ina maana atakuwa amekupa vitu vitatu. Moja, utakuwa unamtaja Mungu, Allahumma a'inni ala dhikrika, utakuwa unamshukuru Mungu, utakuwa unafanya vizuri ibada. Kufanya vizuri ibada maana yake kufanya vizuri ibada ya Mungu. Na ndio maana maulama wakasema baadhi yao kwamba mtu dua hii akikubaliwa na Mungu, Basi huyo mtu atakuwa katika mawalii wa Mungu. Tena mawalii wenyewe wale al-arifuna billah, wenye kumjua Mungu, daraja maalum katika mawalii. Kwa hiyo inayo usiache baada ya swala, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika. Kuna dua zingine ambazo tumesisitizwa na wanachuoni. Kuna ile Allahumma inni a'udhu bika an ushrika bika shay'an a'lamuhu astaghfiruka lima la a'lamuhu, nayo mzuri, unamuomba Mungu akuepushe na nini? Na mambo ya shirki, nayo mzuri pia, nayo pia ni mzuri. Kuna ile Allahumma inni as'aluka fi'la alkhairati wa tarka almunkarati wa hubba almasakin wa idha aradta biibadika fitnatan faqbidni ilayka ghaira maftun. Unaweza ukaziingiza hizi, sio katika adabu hii. Allahumma inni a'udhu bika an ushrika, Allahumma inni as'aluka, hizi azimo. Adabu ni astaghfirullah, astaghfirullah. Baada ya astaghfirullah usiache kama alivyosema Mtume, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika. Alafu Allahumma anta salam wa minka salam wa ilayka yaudu salam tabarakta dhal jalali wal ikram. Baada ya hapo unaingia Allahumma la mania lima ataita wala mu'tiya lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Hizi ni dhikri, usiziache. Hizi hazimuhusu mtu yoyote, yani haziendani na madhehebu. Sio labda huyo mtu msufi, huyu msufi au huyu mtu wa salafi au huyu mshia au huyu ibadhi. Hizi haziendani na madhehebu, hizi zinaendana na sunna za Mtume. Sasa utakuta baadhi ya watu wanamaliza kuswali, anachukua viatu anaondoka, ameacha vitu vingapi? Pengine hata tunayosema ya mbele nayo akaacha, ile subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, Allahu akbar, au riwaya nyingine la ilaha illallah mara 33, Allahu akbar mara 33. Hizi ni katika adabu baada ya swala, dhikri ambazo Mtume kafanya, haina shaka, haina pingamizi. Walikuja watu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wale maskini mafukara, hadithi ipo katika Sahih Bukhari na Sahih Muslim, wakamwambia ya Rasulullah, dhahaba ahlu duthuri bil ujuri yusalluna kama nusalli wa yasumuna kama nasumu wa yatasaddaquna bifuduli amwalihim. Faqala sallallahu alaihi wasallam, awalaysa ma qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bih, inna lakum bikulli tasbihatin sadaqa wa kulli tahmidatin sadaqa wa kulli tahlilatin sadaqa wa kulli takbiratin sadaqa. Kwamba walivyokuja kwa Mtume wakaja kushtaki kwamba maswahaba, ya Rasulullah, matajiri wametuzidi, dhahaba ahlu duthuri bil umur, wao wana mambo mengi ya kufanya wao wakapata thawabu, sisi hatuna hayo. Kwa sababu gani? Wao wanaswali kama sisi tunavyoswali. Maswahaba walienda kushtaki, wale maswahaba mafakiri maskini wale walienda kushtaki kwa Mtume kwamba matajiri wamewazidi, kwa sababu wao wanaswali kama tunavyoswali sisi, wanafunga kama tunavyofunga sisi, lakini wao wanatuzidi sehemu hii, wanatoa sadaka kwa zile mali zao. Mtume akamwambia, awalaisa ma qad ja'ala Allahu lakum ma tasaddaquna bi, kwani ninyi hamna kitu ambacho Mungu amekufanyeni mkatoa sadaka? Mtume akawafundisha, inna lakum bikulli tasbihatin sadaqa, kila kusema subhanallah sadaqa, alhamdulillah sadaqa, la ilaha illallah sadaqa, Allahu akbar sadaqa. Ndio hizo ambazo zinasema baada ya swala sadaqa, ndio ambazo Mtume alikuwa akizisema baada ya swala, hivi tulivyosema astaghfirullah, astaghfirullah na mengineyo, afa anakuja subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar mara 33. Wale masikini wakatoka wakajua kwamba sisi tushapata kitu cha kuwazidi matajiri wale wakuja kushtaki kwa Mtume. Walipofika kule wakawa wanazileta hizi adhkar. Wanapofanya hivyo wale matajiri wakawa wanawaona. Matajiri wakawauliza maskini, wakawauliza wale maskini maswahaba, mnafanya nini mbona tunakuoneni mnacheza vidole? Akamwambia sisi kuna kitu tumepewa orali tunasoma. Na wao wakawa wanafanya. Sasa wakawa sawa sawa vile vile yale yale. Mafakiri wakarudi tena kwa Mtume akamwambia, ya Rasulullah, wale watu wanafanya tena kama tunavyofanya sisi matajiri, nao wanasema haya maneno subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, la ilaha illallah mara 33, Allahu akbar mara 33. Mtume akamwambiaje? Akamwambia dhalika fadlullahi yutihi man yasha. Hiyo ni fadhila ya Mungu, sasa anampa amtakaye. Mimi nitafanya nini? Kwa sababu hata kama nitakufundisheni chengine na wao watajua iko kitu watakifanya. Nini yote kwa yote kuonesha kwamba subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar baada ya swala hazimuhusu mtu yoyote wa madhehebu wala mtu wa sufi wala madhehebu yoyote wala twarika yoyote.
Hii inamuhusu kila Muislamu. Sasa ukimaliza kuswali usichukue viatu vyako ukaondoka. Hayo tunayosema ya kuanzia kule astaghfirullah, kupangusa uso, astaghfirullah, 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 Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika, Allahumma anta salamu wa minka salamu, tabarakta dhal jalali wal ikram, Allahumma la mania lima atita wala mu'ti lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Kuna Ayatul Kursi vile vile, Ayatul Kursi sunna vile vile baada ya swala kama tulivyosema, baada ya astaghfirullah, Allahumma inni ala dhikrika wa shukrika husni ibadatika, Allahumma anta salamu wa minka salamu wa ilayka yaudu salamu, tabarakta dhal jalali wal ikram, Allahumma la mania lima atita wala mu'ti lima manata wala radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Unasoma qul huwallahu, a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, qul huwallahu ahad, Allahu samad, mpaka mwisho mara tatu. Alafu unasoma qul a'udhu birabbil falaq, alafu unasoma qul a'udhu birabbin nas, alafu unasoma Ayatul Kursi. Adabu hizo. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhuhu sinatun wala nawm lahu ma fi samawati wa ma fil ard man dhal ladhi yashfa'u 'indahu illa bi'idhnihi. Sunna ya'lamu ma bayna aydihim wa khalfahum wa la yuhituna, mpaka mwisho. Wa huwa al-aliyyul azim. Alafu unaingia kwenye hizi sasa. Subhanallah unapiga 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah 33, Allahu akbar 33. Alafu unamalizia na ile la ilaha illallah wahdahu la sharika lahu lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumitu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sunna mpaka hapa baada ya swala, hivi tulivyovisema mpaka hapa. Lakini usiache. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, hadithi katika Sahihi Muslim, alipoenda katika Isra na Miraj, alipofika katika Miraj ulimwengu wa juu, alikutana Nabii Ibrahim. Nabii Ibrahim alimwambiaje Mtume? Nabii Ibrahim alimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwamba amfikishie salamu kwa umma wake. Lakini hapo hapo akampa tunu, akampa zawadi. Akamwambiaje? Mur ummataka faliyastakthir min gharasil janna, waamrishe umma wako wafanye kwa wingi kupanda miti ya peponi. Nabii Ibrahim anamwambia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, fa innal jannata tayyibatu turbati adhbatul ma'i, fa innal jannata tayyibatu turbati adhbatul ma'i, hakika ya pepo mchanga wake ni mzuri, unakubali sana kupanda mazao. Ukipanda tu matawi yale, ukiweka tu yanastawi. Tena mchanga wake mzuri, tena adhbatul mai, maji yake matamu. Nini unajua matawi yake kupanda kwake nini? Sio miti upande miti hapa duniani utavuna peponi. Akamwambiaje? Ghirasuha, kusema maneno haya, la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim. Riwaya nyingine, yani ukisema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, umepanda mti mmoja peponi. Ukisema tena la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, umepanda mti wa pili peponi. La haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, mti wa tatu. Yani kila ukisema la haula wala quwata illa billahi al-aliyyil azim, umepanda mti ndani ya pepo. Sasa lengo nini? Riwaya nyingine Nabii Ibrahim alimwambia Mtume kwamba, mada yetu adabu hizi, kwamba tawi lake kupanda mti wake ni kusemaje? Kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Nne. Kupanda kwake mti kusema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar. Kwa hiyo ukisema subhanallahi walhamdulillahi wala ilaha illa Allah wallahu akbar, umepanda mti mmoja ambao ile baada ya swala wewe unaondoka. Baada ya swala wewe usitake. Subhanallah, alhamdulillah, la ilaha illallah, Allahu akbar, mti mmoja. Sasa ukisema subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, ambao kila baada ya swala ipo. La ilaha illallah mara 33, Allahu akbar mara 33, kila baada ya swala utakuwa umepata subhanallah 33, alhamdulillah 33, la ilaha illallah 33, Allahu akbar 33 kila swala. Sasa piga haya mahesabu kwamba subhanallah alhamdulillah wala ilaha illallah Allahu akbar mara 33, Mara 33 mara 5, 33 mara 5. Unapata miti mingapi? 165. 33 mara 5. Kila swala 33, 33, 35. Vipindi hivi hapa tunavyozungumza vipindi vitano. Wewe unapata una miti 165, 165. Sasa baada ya swala wewe unatoka, utaki kusema subhanallah, wala utaki alhamdulillah, wala utaki Allahu akbar. Hayo mengine hayo tuyaache hayo. Hayo kumswalia mtume hayo tuyaache, si hayamo. Tuzungumzie haya ya kiadabu ambayo mtume mwenyewe kayafanya. Kwa hiyo usiache kusema subhanallah, alhamdulillah, wala ilaha illallah, Allahu akbar. Subhanallah mara 33, alhamdulillah mara 33, la ilaha illallah mara 33, Allahu akbar mara 33. Miti 163 kwa siku unaipanda ndani ya pepo. Faida kubwa, alhamdulillah. Vile vile Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi alipoizungumza hadithi ndefu, aliposemaje? At-tahuru shatrul iman walhamdulillah. At-tahuru shatrul iman, udhu ni nusu ya iman, kwenye hadithi ambayo katika Bukhari na Muslim. Udhu ni nusu ya iman, maana yake mtu anapotawadha anakuwa amefikia nusu ya iman. Sio kipengele chetu, tuache. Yaani malipo ya kutawadha unakuwa kama vile malipo ya mtu mwenye nusu ya iman, ndio malipo yake. Lakini hapa mbele walhamdulillah, at-tahuru shatrul iman wa subhanallah tamla'ul mizan, tamla'ul mizan. Unaposema subhanallah, tunaizungumza tasbih hii ni dhikri, unajaza mizani. Siku ya Kiyama kuna ile mizani ile ya kupimia matendo ya waja, unapimia matendo ya waja siku ya Kiyama. Ile mizani inapimiwa matendo ya waja. Sasa ile mizani ile ya kupimia matendo ile, fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi 'ishatin radiya wa amma man khaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya. Ile ya kupimia mizani, ile mizani ile, mtu anaposema subhanallah tamlaul mizan, thawabu zake subhanallah, ile mizani inajaa. Subhanallah, mizani inajaa. Subhanallah, subhanallah, walhamdulillah, na alhamdulillah inaendelea, walhamdulillah tamla'u ma baina as-samai wal ard. Riwaya nyingine wa subhanallah walhamdulillah tamla'u ma baina as-samai wal ard. Kuna mapokezi shaka kwa rawi, sorry, wa shaka kwa rawi, rawi mpokezi na shaka. Mtume alisema kwamba alhamdulillah inajaza mizani ya kupimia mema. Subhanallah walhamdulillah, haya maneno mawili subhanallah na alhamdulillah yanajaza mbingu, najaza mbingu na ardhi. Walhamdulillah tamla'u ma baina samai wal ardh, au subhanallah walhamdulillah, shaka kwa rawi, kusema neno subhanallah na alhamdulillah linajaza mbingu na ardhi. Ikiwa subhanallah mizani inajaa ya kupimia matendo mema, thawabu zake zile zinavyokuwa nyingi. Ikiwa subhanallah walhamdulillah mawili, mbingu na ardhi, tamla'u ma baina samai wal ardh. Hapa kati hapa, kama tungechukulia labda thawabu ni kitu ambacho kwamba cha kuhisi, cha kujaza, kama gorofa unavyojenga, kama gorofa unavyojenga au kama makontena unavyoyapanga, basi kusema subhanallah na alhamdulillah hapa kati hapa kungejaa kati ya mbingu na ardhi. Neno gani? Subhanallah walhamdulillah. Sasa angalia umuhimu. Yaani ukisema subhanallah alhamdulillah, mbingu na ardhi thawabu zake zinajaza katikati hapa ya mbingu na kati ya ardhi, zile thawabu zake. Sasa ikiwa wewe umeacha hizi adhkar, umeziacha hizi adhkar baada ya swala ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa mwenyewe akidumu nazo, baada ya swala anapangusa bapa la uso, alafu anasema astaghfirullah, adabu al-adhkar baada salat, astaghfirullah astaghfirullah astaghfirullah, alafu Allahumma a'inni ala dhikrika wa shukrika wa husni ibadatik. Neno hili alimuhusia nani? Muadh.
Kama alimusia Muadhi na wewe usiache. Alafu baada ya hapo anasema Allahumma anta salamu minka salam tabarakta dhal jalali wal ikram Allahumma la mani lima atita la muti lima manata la radda lima qadaita wala yanfa'u dhal jadd minkal jadd. Saa 5. Alafu baada hapo a'udhu billahi minash shaitani rajim bismillahir rahmanir rahim qul huwallahu ahad mara moja, qul huwallahu ahad mara moja, alafu qul a'udhu birabbil falaq mara moja, alafu qul a'udhu birabbin nas mpaka mwisho, qul a'udhu birabbin nas. Alafu anasoma ayatul kursi, Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum. Na unaweza ukasoma kwa umejishika hapa vile vile, ni sunna. Allahu la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum la ta'khudhu mpaka mwisho. Baada ya hapo hizi 9 adabu unaingia kwenye subhanallah. Hizi ni adabu ambazo kwamba 10 zipo baada ya swala. Zisipuuzwe, hazina madhehebu, usiziache. Usiziache. Mwenyezi Mungu amejalia kwamba kunawirika kwa mtu kunawirika moyo wake kufanya kwa wingi zile adhkar. Dhikri zinapokuwa nyingi zinamfanya mtu ule moyo wake ukanawirika. Dhikri zinapokuwa kwa wingi zinamfanya mtu moyo wake ukasafika. Dhikri zinapokuwa kwa wingi zinamfanya mtu ukawa moyo wake umeng'aa, umependeza. Sasa basi hata dhikri hizi baada ya swala vile vile zikatukosa, inakuwa sisi tumeghafilika kiasi kikubwa. Tukimaliza kuswali tulete hizi dhikri ambazo dhikri baada ya swala, wala tusikimbilie nje. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie katika wale ambao kwamba wanayasikiliza maneno na wanayafuata. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ajalie vile vile hizi adhkari tuzifanyie kazi. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.